Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi qala inna shaytana lakum aduwwu fattakhidhuhu aduwwa. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu hiki ambacho tunakuwa tunakumbushana mambo mazito na makubwa kabisa yanayotokea katika maisha ya mwanadamu. Ama biidhnillahi tabaraka wa taala, leo nitakuelezea au mada yangu leo hii inaitwa Binti Khannas, Bintul Khannas, yani ni mwanamke wa kijini anayeitwa Bintu Khannas. Kwa nini namuelezea jini huyu? Mwanamke wa kijini anayeitwa Binti Khannas. Kwa nini namuelezea jini huyu? Kwa sababu jini huyu ni miongoni mwa majini ambao wanaotengenezwa na wanadamu na kutumwa na wanadamu kwenda kufanya maasi, kwenda kufanya mauaji, kwenda kufanya chuma ulete, kwenda kufanya mapenzi, kwenda kufanya mambo ya migodi ya dhahabu, mambo mengi sana, yani tuseme, yani mvuto wa kibiashara, kwenda yani takataka nyingi sana zinaenda kufanyika hivyo, lakini katika njia ya kishirikina. Yanafanyika hayo yote kwa njia ya kishirikina. Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo hii pia nitaweza kuelezea tatizo hili namna gani lilivyo, Binti Khanasi huyu ni jini wa aina gani na anatumwa tumwa vipi mpaka kutoka hapo alipotumwa na kwenda kule alikoenda kutumwa. Biidhnillahi tabaraka wa taala, nisikilize, pengine ya katika moja ya matatizo ambayo yalishawahi kukuta, pengine huyu Binti Khanasi alitumwa kwako na hatimaye ndiyo matokeo rasmi ya maisha yako jinsi yalivyoharibika. Lakini dada yangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu kipenzi unaitazama video hii, nikuombe hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri itakapotoka basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kuipata taarifa hiyo. Ikhwani, ndugu zangu, nasema kipindi cha leo kinaitwa Bintu Khanasi. Ni mwanamke wa kijini huyu. Leo hii namuelezea namna gani washirikina wanavyofanya kwenda kumfanyia mtu madhila na nini suluhisho la kuweza kuepukana na sheitani wa namna hiyo. Kwanza nianze namna wao washirikina wanavyolielezea jambo hili mpaka kufikia kumtuma huyo Bintul Khanasi. Wanasema awala, in kunta ruhani mutamarris lililmi yabqa tasumu yawm alwahid bas. Anasema kama ikiwa wewe ni mzoefu wa kutumatuma majini, ikiwa kama wewe ni mzoefu wa kutumatuma majini kwenda kwa watu, kwenda kuwadhuru watu, kwenda kuwaharibia watu mabaya, basi wewe kwa sababu ushakuwa ni mzoefu, siku ukitaka tena kumtuma shetani huyo, basi utafunga siku moja tu, yani utakuwa na saumu ya siku moja. Yauma istikhdami wa huwa yaumu al-arba'a, ni itakuwa ni siku utakayoweza kuifunga, na ndio siku hiyo ambayo utaweza kumtuma huyo shetani Bintu Khanasi aende kuleta madhara kwa watu, nayo ni siku ya Jumanne, ya Jumatano. Lakini anasema wa in kunta mubtadi yabqa tasumu al-ithnaini wathulathai wal-arba'i wa tastakhdimuha yawma al-arba'a. Asema kama ikiwa wewe ni ndo unajifunza, ukiwa wewe ni mshirikina mwanafunzi unajifunza ushirikina huo, basi wanasema kwamba itabidi ufunge siku ya Jumapili, ufunge siku ya Jumatatu, ufunge siku ya Jumanne. Na hiyo hiyo siku ya Jumanne ndiyo siku ya istikhdam, ya kumtumikisha shetani huyo anaitwa Bintu Khanasi.
Wa yaumu almaqsud huwa yaumu ruhani, na siku ambayo ni maksudi kabisa ambayo inafanya kazi ya kutumatuma mashetani kwenda kuwadhuru watu au kuharibu mali za watu au kuharibu vitu kadha wa kadha vinavyowahusu watu ambao waliosalimika, hawana shida katika waja wa Allah, basi wanapenda sana kufanya hivyo katika yaumu ruhani. Wenyewe wanaita ni yaumu ruhani, siku ya maruhani, siku ya mashetani, wanaita kwamba eti ndio siku ya Ijumaa tano ya Jumanne. Wanasema ni siku ya Ijumanne, kwamba ndio siku ya maruhani. Anasema sasa, tadkhulul hamamu wa wajhuk ila dakhil wa dhahruk ila kharij. Anasema sasa kama unaenda kumtuma binti Khanas, anakwambia itabidi uingie chooni, uingie bafuni, chooni, bafuni, yani sehemu zote ambazo mtu ataenda kujisaidia huko ndani huko. Nenda katika choo hicho, kisha utakapoingia ili kuweza kumtuma, yani hichi kipande chako cha mbele kiwe kwa ndani ya chooni au kule bafuni, na hiki kipande kingine cha nyuma kiwe kwa nje. Maana yake usimame kwenye kizingiti kile cha mlango wa kuingilia chooni. Sasa anasema bimaana an yakuna aksi ittijahi alqibla wa tasrifu ummar bisarfi alladhi awwaluhu bakhin bakhin. Anasema na inatakiwa iwe ni kinyume, yani katika ule uelekeaji wako wa kule chooni au kile choo, inatakiwa ule mlango wa kuingilia chooni usiwe umeelekea kibla, kwa sababu kama ule mlango utakuwa wa kuingilia chooni utakuwa umeelekea kibla, maana yake kazi yako haitoweza kufana. Maana yake inatakiwa kile choo ambacho inatakiwa ufanyie mlango wake uwe umeelekea sehemu nyingine, lakini isiwe ni kibla, iwe labda ni mashariki, iwe ni kusini, iwe ni magharibi, labda vitu vya namna hiyo. Na utaweza kabla ya kuanza kazi yako ya kumwita huyo binti Khanasi ili kwenda kumtuma, kwanza inatakiwa uondoshe Umaru. Umaru inasemwa kwamba ni wale mashaitani ambao wanaoishi ndani ya nyumba ya mtu. Kwa hiyo wale wafukuzwe, kwa sababu wale wakiendelea kuwepo pale wanaweza kuiharibu kazi yako na wanaweza kupambana na huyo jini bintu Khanasi asiweze kuhudhuria. Kwa hiyo utasema maneno ambayo yanatakiwa ya kumfukuza kwanza, kuwafukuza hao Umaru el-Bait, ambao hayo maneno yenyewe yanaanza kusema bakhun bakhun na kuendelea. Sitaweza kuendeleza kuyasema kwa sababu kwa kulinda pia usalama wa mambo haya, kwa sababu wapo watu wakishasikia tu jambo na yeye anadakia tu hapo hapo anaenda kufanya anayoyafanya, anasema sasa na mimi nimeshapata kitu cha kwenda kumdhuru fulani. Sasa hiyo inakuwa haitakiwi. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, tuyaache haya na tuweze kumwelekea Allah tabaraka wa Ta'ala. Na mimi nayasema haya kwa ajili ya kuwazindua waja wa Allah wasiweze kuingia katika jambo la uchawi. Jambo la uchawi ni jambo baya kabisa ambalo Allah tabaraka wa Ta'ala kalikanya sana sana ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba hiyo ni katika sab'atul mubiqat, ni katika jambo mabaya sana saba yenye kuangamiza. Kwa hiyo inakuwa katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo naendelea kukupa taswira kamili ya huyu jini Bintul Khannas na namna gani ya kuweza kuepukana naye. Na hapa itakuwa ni sehemu ya kwanza, ni sehemu ya kwanza ya Bintu Khannasi, na nitakuja sehemu ya pili ya Bintu Khannasi. Sasa baada ya kusema yale maneno ya kuwafukuza wale Umarul Bait, majini wanaodaiwa kwamba ni wa ndani ya nyumba, basi anasema wa in kana kamil bishar'i fi qasam as-sihr as-sufuli wa ba'da as-sarf al-umari tantadhir حوال 10 دقائق ثم تحضر عود من الخشب رفيع وتكتب الطلاسيم الآتي. Anasema utakapokuwepo kule ndani sasa, baada ya kuwa umeshafukuza wale ruhanu, tuseme ndo anasema wale majini wa ndani ya nyumba, anasema hivyo, basi utasubiria kama dakika 10. Kisha baada ya dakika 10 hizo ukishasubiria, baada ya kuwa umeshafukuza wale Umarul Bait, utaleta kismu, yani maapizo, maneno ya maapizo. Tena maapizo yenyewe inaitwa qismu as-sihri as-sufuli, ni maapizo ya kichawi ya viumbe mashetani wa chini. Kisha baada ya hapo anakuambia utasubiria Dakika 10. Baada ya dakika 10 hizo wanasema thumma tahdharu udhu min alkhashab, kisha utahudhurisha, utaleta, utawasha udi. Ukishawasha ule udi, utaanza kuandika talasimu ifuatayo iliyoko hapa, na mimi hapa sitaweza kukuonyesha wala kukuelekeza namna gani ilivyo, kwa kulinda usalama wa watu wengine na kulinda usalama wa wewe ambaye pengine unaweza ukakurupuka na wewe ukayachukua hayo eti kisa tu mmedhulumiana kitu fulani, na ukasema sasa na mimi hapa tayari nishajifundisha, ngoja nimtume binti Khanasi aende akamdhuru yule. La, hatutakiwi kuwa katika hali ya namna hiyo. Lakini wachawi hao wameorodhesha mpaka hiyo talasimu yenyewe inayofanya kazi. Sasa wanasema kwamba hao washirikina wanaendelea kusema kwamba baada ya kuiandika ile talasimu, utaiandika bizafarani, utaandika talasimu ile kwa zafarani, wa miski, na maji ya miski, wa ma'u wardi, na maji ya wardi, ala qit'ati min farwi alghazal, katika kipande kidogo cha ngozi ya ghazali. Ghazali, ngozi ya ghazali ni ule mnyama anaitwa paa, anapatikana huko kwenye mambuga ya wanyama huko. Kisha baada ya kuandika kwenye kile kipande cha ngozi ya mnyama paa, ukishaandika hiyo, anasema wa baada kitabat tatlu tulawith alqitna qit'at alfaru biqatarani wa zait alkhardal. Anasema kisha baada ya kuwa umeshamaliza kuandika utakirowesha kile kijigozi kile. Sasa kile kijigozi utakirowesha kwa matone matone ya mafuta ya khardali, mafuta ya khardali. Thumma tumassiku biqat'ati alfaru ba'da kitaba, kisha baada ya hapo utakichukua kile kipande cha ngozi ya mnyama paa ambacho kilichoandikwa ile talasimu, kisha watulawithuha, kisha utakichovya tena katika mafuta na utaweza kukikamata vizuri kabisa katika mkono wako wa kushoto. Kile kigozi utakikamata kwa mkono wa kushoto, fauqa al-bukhur, na utakiweka juu ya bukhuri. Bukhuri ni nini? Bukhuri ni zile ubani zile ambazo zinazochomwa kwenye moto na zikaweza kutoa moshi. Kwa hiyo sasa kile kifaru kile kinini kipande cha ngozi ya ghazali kile utakishika kwa mkono wa kushoto, ambacho tayari kile kipande kimeshaandikwa maneno ya kichawi, lakini pia kile kipande kimesharoweshwa baadhi ya mafuta kama hiyo ya khardari na kadhalika. Halafu utakuwa utafukiza, utatia yale vile vinavyotakiwa kuchomwa, halafu moshi wakati unatoka unachukua kile kifaru kile kipande kile unakuwa unakifukiza pale juu ya ule moshi. Nadhani mnanielewa vizuri. Twende sambamba ili muone kuona wachawi namna gani wanavyoweza kuwatengenezea mabaya wanadamu waliosalimika, namna gani wanavyoweza kumtuma jini kwenda kwa mtu na kwenda kumharibia maisha yake, namna gani wachawi wanaweza kumtuma mtu jini, wanaweza kumtumia mtu jini ili aende kumharibia maisha yake. Sasa hapa jini anaandaliwa ili aweze kutupiwa mtu shetani anaitwa Bintu Khanasi. Sasa hawa wachawi wanaendelea kuelezea, wanasema wataqra'ul azima, utasoma sasa maazimio, utaanza kuyasema maazimio yako ya yule ya kumtaka yule Bintu Khanas, yule shetani Khanas aende akafanye nini huko unakotaka shetani huyo aende. Aende kwa nani? Kwa nyumba gani? Kwa kiwanda gani? Kwa boti gani? Kwa gari lipi? Yani chochote kile ambacho huyu mchawi amekusudia kwamba gari lake liende likapige ajali mara 12, yani lipinduke mara 12, asiokote chochote. Nyumba yake iende ikawake moto, sijui kiwanda chake kikaungue, sijui boti lake likazame, sijui mtumbu yake usivue, sijui biashara zake zisiende. Yani kasimame pale mlangoni kwenye ile biashara yake, hata mteja akiangalia tu ile biashara anajiondokea zake, anaona kuna jitu limekaa pale linatisha kweli kweli, kiasi kwamba we huwezi ukauza mwanzo mwisho. Sasa haya ni matatizo ambayo ni mazito kabisa, ambayo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na matatizo haya, na ndio maana sisi tunayafichua matatizo haya na tunakupa njia sahihi ya kwenda kuyaondosha kwa idhini yake, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Sasa mchawi huyu anasema kwamba utasoma, utasema maazima, yani maazimio. Maazimio yako utayarudia mara 1000, yale ambayo unataka fulani aharibikiwe.
Utarudia rudia mara 1000. Wakati huo unasema maneno hayo, lile jigozi lipo kwenye ule moshi ambalo lile jigozi ndio tayari limeshabeba ule uchawi wenyewe. Sasa anasema nacho utakachokuwa unachokiunguza pale kinatoa ule moshi. Anasema walbukhuru huwa libanu dhakari walkazbara nashifa wajawi wa mai'atu nashifa wa mai'atu saila. Anasema utakuwa na bukhuria pale, bukhuri yani vile unavyovichoma pale ni libani dhikri, yani ubani dhukura, wa kazbara na kazbara au kuzbara na jawi wa mai'atu nashifa. Kuna mai'atu nashifa na mai'atu saila, na ile mai'atu saila ina harufu mbaya sana hiyo. Sasa unakuwa unavichoma pale, ule moshi unatoka kwa wingi, wewe kile kigozi chako kiko kinapepea pale juu kwenye ule moshi. Sasa anasema thumma daquha wa tahbibihuma bimaana amal minhum habibati mithlu habati alful watrukuhum fi dhilli ila waqti alistikhdami. Kisha baada ya hapo, baada ya kuwa umeshafanya hivyo, anasema kile kigozi sasa, baada ya kuwa umeshakiazimia maazimio yako ya nini kinachotakiwa kwenda kutokea, umeshamaliza ile mara 1000, utakichukua kile kigozi utaenda kukiponda ponda au kukisaga. Ukisage kwa maana kukisaga, kisha ukikaushe juani ipate unga wake. Ule unga utakapoupata sasa, sikiliza kitu kinachoenda kutokea kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kujiweza kujinusuru kwa uwezo wake azza wa jalla. Anasema wayajibu an yakuna al'amalu laylan ma'a muraati saati alfalaki as-saida. Sasa anasema hiyo kazi sasa, ukitaka kwenda sasa rasmi kwenda kumuita yule bintu Khanasi, sasa anasema utaweza kuifanya kazi hiyo uifanye usiku, lakini uifanye katika saatul falakia saida, ufanye kazi hiyo katika saa ya kifeleki ya iliyokuwa nzuri, saa ya kifeleki iliyokuwa nzuri. Sasa saa ya kifeleki iliyokuwa nzuri wao wanajua ni saa gani ambayo ya kifeleki ambayo ni nzuri. Kisha wachawi hawa wanasema wa baada tilawati bil adad al matlub wal bukhur al matlub, na baada ya kuwa umesoma zile idadi zile za yale maazimio yako 1000 na ule ubani wako ambao yale uliokuwa ukiyachoma yale, anasema na ule unga wa kile kijigozi kile umeendelea tena kuchoma. Anasema yatashakkalu shay'un min ad-dukhani bukhur ala hay'ati insan adami. Anasema ule moshi unaotoka sasa pale, hiyo ni kwa mara nyingine sasa ndo anaitwa bintu Khanasi. Anasema ule moshi utaanza kujitengeneza jimbile la mwanadamu aliyekamilika kamili kabisa. Kisha wayabda'u fi dhuhuri ruwaidan ruwaidan ila an yatajassada ila insaniyati. Anasema ataanza kujitengeneza kidogo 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 kwa jimbile la mwanadamu kidogo kidogo mpaka atafikia kuwa ni mwanadamu kamili. Subhanallah, subhanallah. Anasema atakuja kufikia kuwa ni mwanadamu kamili. Sasa tena mwanadamu mwenyewe jamilatun, mwanamke mzuri, jamilatun jiddan, mwanamke mzuri sana sana sana, fi suratin jasad, katika muonekano wa kiwiliwili chake ni binti mzuri kweli kweli, atakuwa akionekana kwa muonekano huo. Ahyana tahdhiru wahdaha, wakati mwingine shetani huyu bintu Khanasi anaweza akafika akiwa yuko peke yake. Wa ahyana tahdhuru maha akhun laha, na wakati mwingine bintu Khanasi anaweza akaja akiwa na kaka yake. Shetani huyo bintu Khanasi anaweza akaja akiwa peke yake au anaweza akaja akiwa na kaka yake. Kisha anasema yatlubu minka an tujami'aha, kisha akishafika yule mwanamke yule, yeye mwenyewe automatically atakwambia naomba unifanyie jimai. Yule mwanamke atakwambia nataka unifanye jimai. Kwa hiyo sasa anasema fajami'aha, basi wewe usisite, mjamie, mfanye mambo mabaya. Kisha baada ya hapo anasema watlub minha ma turid. Kisha wakati ukiendelea kumjamii yule mwanamke, uende uwe unasema yale unayoyataka sasa. Kwa hiyo wakati unaendelea na ile shughuli yako, Unamwambia kwamba mimi nataka iwe hivi, nataka iwe hivi, nenda kwa fulani bin fulani, uende ukakaa kwenye biashara yake pale, kakae mlangoni pale na ujiweke kwa sura mbaya, na kila atakayekuja akitazama tu ile biashara akuone wewe unatisha na nini, yule mtu akimbie, wala asiweze kuja kwenye biashara, mtu asiweze kuuza. Au nenda kwenye mitumbu yake pale ukatie sura mbaya, ukatie nuksi, asiweze kuvua uvuvi wake. Au nenda pale kwenye lile boti lake, watu wakitazama tu lile boti hawawezi kulipanda. Au nenda kwenye lile gari, watu wakiangoe ngoa ngoa, haribu haribu mazao. Au nenda kwenye nyumba yake, uende ukatishe watoto mle ndani, watishe mpaka wageni, yeye mwenyewe anaona vitu vinavyotisha, akimbie nyumba yake. Yani mambo kadha wa kadha, itategemea na ule mchawi nini anachokitaka, na maazimio hayo, makusudio yake. Anasema wakati huo anaendelea na kazi ya kumjamii, ya kumfanya vibaya yule shetani. Kwa hiyo anasema edha unaweza ukamtuma kwa mambo ya kutaka kheri kwako wewe au kutaka shari kwako. Kutaka shari ndo kama hayo, na kutaka kheri ndo kama vile nenda kanifanyie chuma ulete, yani amradi wewe uendelee kuingiza pesa tu. Nenda kwenye duka langu pale, watu wakipita pale unavuta tu wanakuja kwenye duka langu. Kwa unakuta mtu yeye dukani kwake ni hivi. Yani wewe huuzi mpaka yeye amalize kuuza. Subhanallah. Wewe huvuni mavuno mengi mpaka yeye avune mavuno mengi. Yani wewe huwezi kujaza boti lako wateja mpaka yeye kwanza ajaze kwanza. Yani wewe basi lako halitojaza watu mpaka yeye kwanza ajaze. Yani ni mambo mengi sana yanayotokea katika hali ya namna hiyo. Kisha hawa wachawi wanaendelea kusema, wanasema ya kwamba tanfudhu fi hali walau shi'ta an ta'khudha 'alayha al-ahadu fakhudh al-ahada. Anasema baada ya hapo shetani huyo atakuwa yupo tayari kukutumikia kwa kile unachokitaka. Na sasa utakapotaka kuchukua ahadi kwake, basi chukua ahadi kwake kama utataka kazi yako iwe ni ya kuendelea. Baada ya kumpa maazimio hayo, mwambie sasa nachukua ahadi kwako, nataka mimi na wewe tuwe ni marafiki wa kudumu, muda wowote, saa yoyote nikikutaka, naomba uniambie ni muda gani. Na yeye atakueleza. Ukinitaka sasa, sio tena uanze tena vile kwa kutumia muda mwingi, basi fanya hivi, utafanya hivi, mimi nitatokea, utaniambia mambo yako, mimi nitaenda kutekeleza. Kwa anasema fasaufa tatlubu minha fasaufa tatlubu minka shurutaha. Anasema wakati mwingine na huyo naye atakupa masharti yake. La wafaqta kanat laka tu tawala hayatika, kama utakubali kukubali yale masharti yake, basi shetani huyo atakuwa na wewe muda wote wa maisha yako. Wa in lam tuwafiq yajibu an tujami'aha wa tatlubu minha talabaka thumma tusarrifaha, na kama hutotaka kwamba awe ni wa kudumu, basi utaeleza tu shida yako na utamjamii. Baada ya kumjamii, kisha utampa ruhusa aende akafanye kazi yako na muwe mmemalizana maishani mwenu. Katika hali ya namna hiyo ndio shetani huyo ameandaliwa na kuwa tayari na kutumwa. Kisha anasema wayajibu an takuna kullal anwari mutfi'atun wala yujadu illa nur alfahmu faqat alladhi tad'u albukhur. Na anasema wakati huo usiku kusiwe na taa yoyote ile, kusiwe na nuru ya aina yoyote ile ndani ya kile chumba, ndani ya ile mle chooni wala bafuni, kusiwe na taa yoyote isipokuwa taa itakao inaonekana au nuru itakao inaonekana ni ile nuru ya ule mkaa ambao wewe ndio unachomea yale mabukhuri ambayo ndio yatakuja kujitengenezea kuwa katika sura ya mwanadamu aliyekamilika, mwanamke mzuri sana ambaye utataka wewe umjamii. Baada ya kumjamii sasa mueleze shida zako aende akafanye. Namna hii na namna zinginezo. Huu ni mfano wa kuonyesheni ya kwamba ndivyo mashetani wanavyotumwa kwenda kuwaharibu watu, ndivyo mashetani wanavyotupiwa kwa wanadamu. Ukisikia kwamba katupiwa jini huyo, ndio kama style kama hizi, katupiwa shetani huyo, ndio style kama hizi, kaharibiwa wenda wazimu, kaharibiwa vitu gani? Hali ni kama hizi wachawi wanazitumia. Na hii ni sehemu ya kwanza ya Bintu Khanasi. Nitakuja kueleza sehemu ya pili ya Bintu Khanasi ni kitu gani tena kinachoendelea baada ya hapo. Lakini nikwambie pia, na mimi sijakuacha hivi hivi. Wallahi tallahi billahi, na mimi nimekusanya bakora nzito sana ya kumtandika mchawi huyo na shetani lake Bintul Khanasi, na mimi nikaiandaa dawa hii hapa inaitwa, na nikaipa jina hilo hilo ili sisahaulike, nikaita Bintu Khanasi, Jinu Bintu Khanasi. Wewe niambie tu Sheikh Hamisi, nataka Dawa ya Bintul Khanasi, bakora ya Bintul Khanasi. Mimi nitakupa dawa hii na utaenda kuondoshea mikosi katika duka lako, utaenda kumfukuza katika duka lako, utaenda kumfukuza ndani ya nyumba yako, utaenda kumfukuza ndani ya mwili wako, utaenda kumfukuza katika shamba lako, utaenda kumfukuza ndani ya maboti yako, utaenda kumfukuza katika mitumbu yako, utaenda kumfukuza katika vipandwa vyako, magari yako, utaenda kumfukuza katika familia yako na maisha yako kwa ujumla, na wala asiweze kusogea wala kwa chochote kile. Kama jinsi wao wameweza kutumia baadhi ya vitu na kuweza kumpata Bintul Khanasi na kumtuma, na sisi tumepata baadhi ya vitu vya kumfukuza shetani huyo. Ni dawa ambayo ghairu kimiaia, haina chemical, lakini pia ni dawa ambayo haina shirikiati ndani yake, haina ushirikina hata wa sekunde. Ni dawa tu ya kawaida ambayo kama dawa zingine unazozijua utatumia namna ya kuweza kumuondosha shetani huyo Bintul Khanasi, na dada yetu atakaa salama, binti yetu atakaa salama. Kama alikuwa anatakiwa kuolewa akakataliwa yule bwana, sasa akasema mimi nakutumia shetani tuone kama utaolewa, basi binti ataolewa vizuri sana tu. Na kama alikuwa ni ugomvi wa mke na mke na mke, basi akatumiwa Bintul Khanasi, basi kuanzia hapo mwanamke huyo atakaa salama kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan, ndugu zangu, hii ni sehemu ya kwanza ya Bintul Khanasi. Tunakuja sehemu ya pili ya Bintul Khanasi, uone ni namna gani Bintul Khanasi anavyotumwa. Usiikose hiyo, ni jambo linalosikitisha na linatisha sana, hutoamini macho yako kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, nikuombe hapo ulipo mpendwa wangu, kaka yangu, dada yangu, mama yangu, unaitazama video hii katika channel yetu hii ya YouTube, nikuombe hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri litakapotoka, basi wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa na utajua nini kinachoendelea katika ulimwengu. Inshallah nikuage kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.